Hi guys, karibu kwenye channel yangu. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia Ecogel kufanya rough dread kwenye nywele fupi ambayo haina dawa. Ecogel haitengenezi dread za moja kwa moja, inatengeneza rough dread, dread za muda kama unavyoona hizi ambazo ukimaliza ukiwa huhitaji tena unaosha, unaendelea na maisha yako. Haitengenezi permanent dreadlocks, ni kwa ajili ya rough dread za muda.
Anza kwa kuchana nywele kwa kutumia kitana au chanuo. Itakusaidia kulainisha nywele na pia itakupa size nzuri sana ya rough dread zako. Kisha tumia mafuta ya maji ya aina yoyote kupaka kwenye nywele zako, kwa sababu hii itakufanya nywele zako ziwe na mng'ao, zisipauke. Kwa hiyo unaweza kutumia mafuta ya nazi au mafuta yoyote. Hakikisha yameingia vizuri kwenye nywele mpaka kwenye ngozi vizuri. Kisha unachukua Ecogel, unachota kidogo, unaifikisha mikononi mwako na kuipaka kwenye nywele zako. Hakikisha inafika mpaka chini kwenye ngozi. Unaendelea, kisha unasugua kulingana na upande ambao wewe utaamua. Mimi nimetoa mkono nyuma napeleka mbele, yaani nasugua kutoka nyuma kwenda mbele. Ina maana hapo nikirudi nyuma, nikitoa mkono mbele kurudisha nyuma, nitakuwa naziharibu. Kwa hiyo naenda mbele, natoa mkono nyuma napeleka mbele. Kwa hiyo upande ambao unaanza kusugua uende nao hivyo hivyo, yani usugue kwa kuelekea mwelekeo ambao umeanza nao. Sugua, ukiona kama nywele inakauka unaongeza maji, kisha unaendelea, na ukiona kama mafuta hayatoshi unaongeza gel yako. Endelea kusugua mpaka uone zinajitengeneza. Kwa hiyo unasugua huku unaongeza maji kama nywele imekauka, au unaongeza Ecogel kama unaona haitoshi, ili mradi ufikie lengo. Endelea kusugua. Kumbuka, sugua kwa upande ambao umeanza nao, usiende upande tofauti na huo. Ukienda upande tofauti na huo, ina maana unaziharibu. Kwa hiyo unatoka nyuma unaenda mbele, kama umeamua kufanya kama ninavyofanya mimi. Kaona rough dread zetu zimeshaanza kujitengeneza, zimeshaanza kujigawa kwa mafungu. Kwa hiyo unaendelea kusugua. Mafungu yetu yameshaanza kujitengeneza, ina maana nywele zimegawanyika. Kwa hiyo unaendelea kusugua mpaka tupate muonekano ambao tunautaka. Sugua, usichoke kusugua na usijikandamize sana, unaweza ukaumwa kichwa. Kisha unachukua taulo au kitambaa chochote chenye material ya taulo, unaanza kusugua kuelekea mwelekeo ule ule ambao umeanza nao. Unaendelea kusugua ili zionekane vizuri na ngozi yako chini ionekane vizuri, rough dread zako zionekane safi na zipate mwonekano mzuri. Zinajigawanya vizuri, zinafungamana vizuri, yani zinakuwa zimekaa vizuri. Kwa hiyo endelea kusugua mpaka ambapo utaridhika. Taulo linafanya yani zionekane vizuri na iwe rahisi kujigawa na kushikamana vizuri. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na taulo, au kama unaweza ukatumia tu mikono, lakini kutumia taulo inarahisisha na inazifanya zikae vizuri zaidi kama hauna ile sponge ya kutumia. I think unaweza ukaona hapo bado naendelea kusugua. Hakikisha kila sehemu umepita vizuri, umesugua zote vizuri, umezitengeneza zote vizuri zipate muonekano sawa. Kwa hiyo unaendelea kusugua mpaka kisogoni kote, kichwa kizima. Tengeneza vimalaika au vibaby hair kwa kutumia brush ndogo au mswaki, chochote ambacho unaona kitakufaa. Hii ni sana sana kwa mtu ambaye ana paji la uso kubwa, unaweza ukafanya hiyo, lakini sio lazima sana kutengeneza hivyo vibaby hair, lakini kama unapenda fanya.
Unaweza kwa comment down below kuniambia ni kitu gani unahitaji nikifanyie tutorial au nikifanyie mafunzo. So usisite. Asanteni, nawapenda sana.